Unilife Campus Program ilizinduliwa mwezi Machi mwaka huu tarehe 16 chuo cha CBE na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, lakini Unilife Campus Program pia tulizindua mkoa wa Kilimanjaro. Kwa sasa Unilife Campus Program tumejipanga kuongea na wanafunzi ajenda tatu. Ya kwanza ni kuona ni kwa namna gani kijana wa elimu ya juu anatumia fursa anazopata hapa shuleni au katika masomo yake na kuweza kutumia fursa hizo katika kujitambua, kujielewa na kusimama kikamilifu katika masomo yake. Kwa hiyo pamoja na ajenda hiyo pia Unilife Campus Program tumepanga kuongea na wanafunzi umuhimu wa kutumia muda wao productively, kuengage kwenye masomo, kufuatilia mitaala ili kwa pamoja tunapohubiri hata sisi viongozi serikalini tunapotaka kwenda kwenye uchumi wa kati, basi vijana hawa kuwe na muunganiko wa moja kwa moja kwamba vijana wako tayari kushiriki katika uchumi wa viwanda, si kwa kutizama bali kwa kushiriki rasmi katika kujenga uchumi wa Tanzania kupitia sera ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo pamoja na masuala hayo pia tunawakumbusha wanafunzi kutumia vizuri mitandao ya kijamii na waweze basi kuhama kwenye library za viganjani mwao, yaani simu za viganjani kutumika kama sehemu ya kujifunzia, na badala yake waweze kurudi library ambapo kule kuna vitabu ambavyo tunaamini vinaweza kuwajenga zaidi, tofauti na ambavyo tunaona wanavyotumia muda wao unproductively kutumia mitandao, habari za kimtandao ambazo hazijasanifiwa vizuri, lakini hazijahakikiwa na kuweza kusimama kitaaluma. Kwa hiyo kimsingi pamoja na haya pia tumesema katika Unilife Campus Program tunasimama katika kuwakumbusha vijana hawa wa elimu ya juu kuweza kusimama na kutunza afya zao. Ninapoongea hivi, ukiangalia takwimu ambazo tuko nazo kwa sasa zinasema maambukizi mapya zaidi ya asilimia 48 yako kwa vijana wenye umri wa kuanzia miaka 13 mpaka 24. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba taifa hili ambalo sisi kama viongozi wa serikali tunapowekeza katika elimu ya juu tunatarajia kuvuna mavuno, lakini tunapoona takwimu hizi zinazoashiria mlipuko wa magonjwa haya na maambukizi mapya yakiwa kwenye umri huu wa vijana ambao wako vyuoni, na sisi viongozi au mimi kwa mfano mathalan mimi kama mwakilishi wa vijana hawa nisiporudi kuwakumbusha kurudi nyuma na kuweza kutafsiri mahusiano walionao vyuoni, ni dhahiri tunaweza tukapoteza nguvu kazi ya taifa hili. Kwa hiyo pamoja na ajenda hizi tumeona ni vizuri kumkumbusha kijana wa elimu ya juu aweze kusimama na kulinda afya yake, kwa sababu tunaamini kabisa kwenye mahusiano haya, kwenye elimu yao wanayopata vyuoni, ipo namna ambayo vijana hawa wanashirikiana aidha katika mahusiano ya kimapenzi, na kwa maana hiyo basi tumeona ni vizuri tuwaambie kwamba kuna kila sababu ya kuweza kufanya environmental scanning, kwa maana kwamba kuangalia mazingira wanayoishi nayo na kutambua kabisa kwamba HIV ipo within their cycle. Kwa hiyo Unilife Campus Program pamoja na kuizindua mikoa hii miwili, tumejipanga baada ya kumaliza mkoa wa Dar es Salaam ambapo na mkoa wa Kilimanjaro, ambapo kimsingi kwa awamu ya phase 1 kwa semester hii ya mwanzo tutahitimisha katika chuo cha ushirika Moshi ambapo itakuwa tarehe 2 mwezi wa 6. Na baada ya hapo tutakapoanza phase 2 ya platform yetu ya Unilife Campus Program, tutakuwa na uzinduzi tena wa program yetu Zanzibar, ambapo itakuwa inazinduliwa pale State University of Zanzibar, na tumealika vyuo vinne ambapo ni Zanzibar University na Public Administration, College of Public Administration I mean, lakini pia na SUZ, I mean, na pamoja na chuo kingine ambapo kiko Zanzibar. Lakini pia pamoja na Zanzibar tutaenda mkoa wa Mwanza. Baada ya kutoka Mwanza tutaenda Dodoma, lakini pia tutaenda na Mbeya, na baada ya hapo tutakuja kuhitimishia mkoa wa Morogoro ambapo tunaamini kuna vyuo vingi. Kwa hiyo tunapohubiri habari ya Unilife Campus Program, tumesimama katika kujenga weledi, lakini pia kujenga nguvu kazi itakayoheshimika, nguvu kazi itakayokuwa na ushindani, lakini pia kujenga taifa litakaloheshimika duniani. Kwa sababu kimsingi kwenye mahusiano hayo tunayoendea ya Tanzania ya viwanda, ni dhahiri tutafika sehemu ambapo tutalazimika kuhire expertise kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunaposema kwamba tumesimama kujenga taifa litakaloheshimika, lakini taifa lenye tija na ushindani, tunaona ni namna gani ambapo tunaangalia ni kwa namna gani vijana hawa wanaweza wakashiriki rasmi kwenye muktadha huu tunaposema Tanzania ya viwanda, lakini Tanzania ya uchumi wa kati. Kwa hiyo kwa majina naitwa Esther Michael Mmasi, ni mbunge ninayewakilisha vyuo vikuu Tanzania.